Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ashurafa wattabi'ina lahum bil imani wal ihsani ila yawmil wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Hadirin, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika makamu haya ni makamu mazito. Mimi sistahili kusimama katika mawanja haya na katika hafla hii. Wapo walimu wangu na mashehe zangu wenye fasaha kubwa na vipaji vikubwa. Mimi sistahili kusimama hapa, lakini fursa hii ni kwa niaba ya Sheikh Abdullah Ibn Uthman Al-Jamzuri, nafa'ana Allahu bihi, amin. Nizungumze kwa amri yake. Vijana wake ni wengi, lakini fursa hii akaniishiria mimi nizungumze. Basi kile ambacho nitapatia ni yeye, lakini kile ambacho nitakosea basi ni mimi mwenyewe. Inshallah Mwenyezi Mungu aniwafikishe cha kusema katika hadhara hii. Ndugu zangu, mambo yanayoendelea hapa ni makubwa, ni makubwa mno, na tumekamatana na ile fursa na yale maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ashatangaza kwamba hajatuumba ila tumwabudu, na tuko katika nyumba ya amal, lakini mbele yetu ikiwepo nyumba ya aljaza. Hakuna kutenda akhera, kutenda ni hapa duniani. Ama kwa hakika alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwerevu mjanja mwenye matumizi bora ya akili yake ni yule ambaye ameichunga chunga nafsi yake na akatenda litakalomsaidia baada ya kuondoka duniani. Na hakika kuondoka duniani kuelekea akhera, Mwenyezi Mungu amekuficha ndani ya umri huu huu tulionao, masiku haya haya tunayoyakata, mawiki, miaka, ndio tunaelekea katika nyumba ya malipo. Kwa hivyo hapa tuko katika ile fursa ya kuiandaa akhera yetu. Miongoni mwa amali za akhera ni mambo haya. Miongoni mwa maandalizi ya akhera ni kufanya mambo haya na kudumu nayo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kudumu na mambo haya mpaka mwisho wa umri wetu. Ndugu zangu, vyovyote mtu atakavyopewa dunia na neema mbalimbali, lakini hajawafikishwa kutenda amali kwa ajili ya akhera yake, hakuna aliyepunjwa kama huyo. Msemaji mmoja anatuambia kwamba ara taliba dunia wa in tala umruhu wa nala sururan wa an'uma kabani bana bunyana falamma stawa ma qad banahu tahaddama. Nasema mimi namuona Yule ambaye anaitafuta dunia akaiwacha akhira yake, ajapopewa umri mrefu katika kuipata hiyo dunia, kuitafuta hiyo dunia, lakini akapata furaha za namna kwa namna na neema mbalimbali, lakini mtu huyu namuona ni kama yule mtu ambaye amejenga jengo lake, wakati lilipotimia lile jengo lake, amesimamisha jengo lake, falamma stawa ma qad banahu tahadama, wakati sasa limelingana sawa, limekaa vizuri lile jengo lake alilolijenga, basi likavunjika, ima kwa mafuriko, ima kwa jambo lolote, lakini kafanya juhudi za muda mrefu, lakini baada ya kukamilisha jengo lake tu basi likavunjika, na ima yeye akakosekana, yeye umri umekwisha, akaacha jengo aliloliandaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo huyu pia mwenye maneno haya anatuishiria sisi kwamba dunia si chochote. Waliofaidika ni wale ambao wameiandaa akhira yao, ni wale ambao pamoja na hangaika zao za maisha ya kutafuta riziki za halali, lakini hawakusahau lengo la kuumbwa kwao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea mwanadamu ambaye yeye na dunia, dunia na yeye, hakumbuki kwamba ameumbwa na anangojwa na akhera na anatakiwa atende amali njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudus, hadithi al-Qudsi anasema, ya ibna Adam innama mathaluk, imetumika innama, innama mathaluka fil hayati dunya, innama mathaluka fi dunya wa halawatiha, hakika ewe mwanadamu, mfano wako wewe katika hii dunia na utamu wa dunia unavyouona, kamathali dhubabi fil asal, ni kama inzi ndani ya asali, kullama habata fihi halak, kila inzi anavyozamia kuitafuna asali ndio atafia humo humo. Kwa maana ya kwamba kila utakapo bezi na dunia zaidi ukaacha akhira yako, umri unakwisha, utakutwa na kifo uko katika hali hiyo. Na watu wa namna hii ambao hawavaani na amali njema za kuiandaa akhira yao, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliyowataja kwamba wamepata hasara kubwa sana. Ametumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhsaru nnasi safaqatan, aliyepata hasara zaidi kwa bei, kwa biashara, rajulun, aliyepata hasara zaidi ya waliopata hasara. Maana tuko katika sukul fusuq, adunia sukul fusuq, dunia hii ni soko. Wapo wafanya biashara, huyu afanya ile, yule afanya ile, lakini mwisho ni umri kwisha na kuelekea akhira. Sasa Mtume anasema aliyepata hasara zaidi ya watu, rajulun akhlaqa yadaihi fi amali walam tusaiduhu alayamu ala umniyatihi fakharaja min ad-dunya bighairi zade wa qadima ala Allahi bighairi hujja. Aliyepata hasara zaidi ya bei yake, bidhaa yake, biashara yake, ni mtu ambaye ameuchakaza umri wake katika tamaa zake, Hana amali njema, hajui kwamba kaumbwa na aliyemuumba anataka afanye nini. Ameuchakaza umri wake katika tamaa zake, lakini hayakumsaidia masiku. Umri aliopewa haukumsaidia katika kukamilisha malengo yake ya dunia. Hatima yake ni nini? Fakharaja min ad-dunya bighairi zadi, akatoka duniani hana andao. Wakadima ala Allahi bighairi hujja, lakini akafika kwa Mwenyezi Mungu hana hoja. Utamwambiaje Mwenyezi Mungu hujafikiwa na ujumbe? Dawa ni nyingi mno, madai ni wengi mno, kila mahala vinavyohifadhi dawa ni vingi, kwenye mapikipiki, kwenye magari ni dawa, mpaka imefikia hatua kana kwamba dawa sasa ni starehe hivi. Yale mawaidha tena watu hawanufaiki nayo, hawafaidiki nayo, ni kama mtu anayesikiliza wimbo wimbo hivi. Dawa zimekuwa nyingi. Kwa maana hii pia inatuondoshea hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa fursa hii ya shekhe niseme kwamba kwa niaba yake kwamba anaukumbusha umma huu kutosahau lengo la kuumbwa kwao, kudumu na amali zilizo njema. Nikimalizia na maneno ambayo yako katika kitabu cha Minhaj al-Abidin, maneno ya bwana mkubwa mmoja pale aliposema, hadha zamanu sukut wa luzumi albuyut waridha bilqut ila an tamut. Hizi yeye kasema zama nyingi zilizopita, sijui sasa zama hizi ndio tufanyeje? Hebu tuangalie maneno yake. Yeye asema hadha zamanu sukut, hizi ni zama za kunyamaza, kutokuwa na kamdomo sana. Ulimi ni mara ngapi umewaangamiza watu, na ukawa wakati mwingine ni sababu ya vifo vyao, au ukawa wakati mwingine ni sababu ya kwenda kufungwa mdomo. Mwanachuoni huyu anatuambia hadha zamanu sukut, zama hizo sio hizi hizi sasa mimbabi aula. Kama zama hizo yasema hizi ni zama za kunyamaza, waluzumi albuyut, na kulazimiana na majumbani mwetu, kulazimiana na majumbani kwetu, kulazimiana na sehemu za kheri, waridha bilqut, na kuridhika na kile alichokupa Mwenyezi Mungu cha halali ukaridhika nacho. Maana wengi wanazamia katika dhambi na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukidhi matamanio ya nafsi zao na kutoridhika na alichowapa Mwenyezi Mungu. Sababu bwana mkubwa asema waridha bilqut ila an tamut, ridhika na alichokupa cha halali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila an tamut, mpaka utakapokufa. Kwa sababu maisha bora ni ya akhera pekee, ambayo ni ya milele, neema za milele. Na kuna ambao watapata adhabu za milele, lakini kuna ambao watatumikia makosa yao motoni kwa muda aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nyumba ya akhera ni ya milele. Sasa kwa nini basi uishi hapa duniani maisha mafupi kwa neema, kwa ulimwengu huu ambao utakudanganya kwa muda mfupi, halafu ukapate adhabu za milele? Hakuna mtu aliyepata hasara kubwa. Usiwe fakiri, usiwe maskini duniani na maskini wa akhera. Umaskini wa akhera ni mgumu. Umaskini wa duniani na ufukara wa duniani unaweza kupata msaada kwa ndugu, jamaa, marafiki, lakini yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ya kukimbiana kila mtu aiokoe nafsi yake, utasaidiwa na nani? Kwa hiyo wapo ambao wanaweza kuishi kwa dhiki duniani, halafu wanasubiriwa na dhiki za milele ya akhera. Uishi fukara duniani, maskini duniani, halafu pia uwe maskini Na fukara wa akhera, akhera ambayo hakuna wa kukusaidia. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kudumu katika khairat, kutenda yale ambayo yanamridhisha na kukubali makadiri yake katika maisha haya, kwa kuwa kwa hakika ghina nafsi, utajiri ni utajiri wa nafsi. Mwenyezi Mungu atupe kanaa, asa tusihadariwe na huu ulimwengu, tuiandae akhira yetu. Baada ya kuyasema haya, niseme alkamalu lillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.